Ipunguzwayo ni iliyojaa. Pale unapopata ufanisi katika unalolifanya na katika maisha kwa ujumla, hapo ndipo utakapoanza kulengwa na kutiliwa dosari za aina aina. Unapoendeleza ubora kwa uwezo uliopewa na Maulana, basi ndipo waja nao wanaendeleza ubaya dhidi yako. Hili si jambo geni, lilianza tangu zama za babu yetu Adam kwa wanawe wa kwanza. Jambo la mtu kumtilia ila mwenziwe kutokana na choyo na wivu ni kawaida kwa binadamu. Si aghalabu kumwona mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma kuandamwa. Mtu asiye na mafanikio watu hawana habari naye. Hawa fisadi viwembe na madalali wa uhusiano huwa wanatafuta soko kwa waliofanikiwa kutajika au kustaarabika. Maana ni kuwa mwenye maendeleo ndiye huandamwa na wasiofurahikia maendeleo yale. Wenye hadhi ndio huandamwa kuchafuliwa hadhi ile kwa wasiofurahikia taadhima anayopewa mwenzao. Kwa hivyo usitake kujibizana na wala kuathirika na wanayofanya mahasidi, kwani daima hawakosi sababu. Kwani hata mti huchongewa na tundaze, na pia maua mazuri hukatwa kutokana na kwenye mti ulio na mawaridi mazuri. Usitarajie kuwatendea watu wema na kusubiri wema kwako pia. Wefanye yako kisha wache wafanye yao. Kila mtu na kazi yake, sio? Muhimu ni ubora, insafu na uhalisia wa kazi unayofanya. Walio na nyoyo za masizi au mashizi kama wanavyosema wengine, zitaendelea kuwa weusi mpaka zijizibe wenyewe, kwani mlea chuki humla mwenyewe. Hivyo katika maisha fahamu tu kuwa utaandamwa kwa sababu unacho, asiyekuwa nacho haandamwi. Ndio Waswahili wakasema ipunguzwayo ni iliyojaa. Na hiyo ndio akiba maneno.